Watahiniwa wawili Otieno Lewis Omondi Glenn kutoka shule ya msingi ya wavulana St Peters Mumias na Fwaro Makokha Robinson kutoka shule ya msingi ya Christ the King mjini Bungoma ndio wanafunzi bora zaidi katika mtihani wa KCPE mwaka huu baada ya kupata alama 431 kati ya alama 500. Akitangaza matokeo hayo Jumatano, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema alama hizo zimeongezeka ikilinganishwa na alama 428 ambazo mwanafunzi wa kwanza alipata katika mtihani wa KCPE mwaka jana. Na kama anavyoripoti Alice Diana, Waziri Machogu alisema kwa serikali itahakikisha watahiniwa wote wa mwaka huu wanajiunga na kidato cha kwanza.
Chini ya wiki moja tu baada ya kukamilika kwa mtihani wa kitaifa wa KCPE wa mwaka 2022, zaidi ya watahiniwa milioni 1 waliofanya mtihani huo sasa wanajua hatima yao.
And infrastructural development.
Wanafunzi wawili ambao waliibuka bingwa katika mtihani huo ni Lewis Omondi Glenn kutoka shule ya msingi ya wavulana ya St Peters Mumias na Fwaro Makokha Robinson kutoka shule ya msingi ya Christ the King mjini Bungoma. Wote wawili walipata alama 431 na kuongoza watahiniwa wengine milioni 1,244,188 waliofanya mtihani huo. Akitangaza matokeo hayo Jumatano, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema watahiniwa wa mwaka 2022 walifanya vyema huku wasichana wakifanya bora kuliko wenzao wa kiume kwa mitihani ya Kiingereza, Kiswahili na utafsiri wa lugha. Watahiniwa wa kiume nao walifanya vizuri zaidi katika hisabati, sayansi, somo la jamii na dini.
Direct Examination Administration.
Kati ya watahiniwa wote wa KCPE wa mwaka 2022, 620,965 ambao ni asilimia 50.32 walikuwa wavulana, huku wasichana wakiwa 612,887 ambao ni asilimia 49.67. Waziri akisema kuwa hii ni dalili kwamba nchi imepata usawa kwa jinsia katika ngazi ya shule za msingi.
The number of candidates who sat the examination in hospitals in 2022 was 147, compared with 166 in 2021. All these candidates will also progress to Form 1. The number of registered candidates who were 12 years and below declined from 33,627, meaning 2.74% in 2021, to 31,494, meaning 2.53% in 2022, indicating that parents and schools are on the right path of enrolling children in school at the right age.
Wanafunzi 9,443 walifanikiwa kupata alama 400 kwenda juu. Watahiniwa wengine 307,756 walipata kati ya alama 300 na 399. Watahiniwa 619,593 walipata alama kati ya 200 na 299, huku 296,336 wakipata alama kati ya 100 na 199. Wanafunzi 724 walipata alama 99 kwenda chini. Watahiniwa 39 wenye mahitaji maalum walipata alama 400 na zaidi ikilinganishwa na wawili pekee mwaka 2021.
The first candidate with special needs scored 419 marks more than the top candidate in 2022 who scored in 2021.
Waziri huyo pia alibainisha kuwa watahiniwa 252 kutoka vituo 9 vya mitihani waliohusika katika visa vya udanganyifu katika mtihani watapokea matokeo yao. Kulingana na Machogu, hii itakuwa katika jitihada za kuafikia mpito kamili wa kutoka shule ya msingi hadi shule ya upili.
Candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed the rest the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. This is in the spirit of the 100% transition policy.
Hata hivyo, zoezi la kuchagua shule za upili ambazo watahiniwa hao watajiunga nazo katika kidato cha kwanza litakamilika Januari 16. Tangazo la matokeo ya KCPE lililokuwa limesubiriwa kwa hamu kubwa lilipokelewa kwa hisia mseto baada ya Machogu kukosa kuwataja wanafunzi bora kama ilivyokuwa imetarajiwa. Matokeo hayo ni ya kwanza kwa Machogu kutangaza kama waziri baada ya muhula wa aliyekuwa waziri George Magoha kumalizika kwa kuondoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Watahiniwa walioukalia mtihani huu sasa wanasubiri kwa hamu kujua ni shule ipi watakuwa wakijiunga nayo. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka Mtihani House, kaunti ya Nairobi, mie ni Alice Diana.